Moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, niko hapa kabisa maalum kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja ambayo yanaendelea hapa. Matukio ni mengi sana leo ni Kariakoo Derby, Simba na Yanga, na nipo kwenye geti ambalo huwa mara nyingi linatumiwa na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini mpaka muda huu ikiwa inaelekea ni saa 7 za mchana kuelekea saa 8, geti bado halina foreni ya watu. Mashabiki wa Simba mpaka muda huu hawajaonekana kujitokeza kwa wingi kama ambavyo imezoeleka kwenye dabi nyingi za Simba na Yanga. Sasa hatujajua sababu ni nini, hatujajua ni kwa nini mashabiki wa Simba mpaka muda huu hawajaonekana. Nitapiga story na mashabiki kuweza kufahamu kwamba wenzao wako wapi, mashabiki wa Simba wenzao pia wako wapi. Kama mnavyoona ulinzi umeimarishwa. Ulinzi upo wa kutosha, kila mmoja anahakikisha usalama wake, na kila mmoja anasubiri kuona kila ambacho kitaendelea kutoka hapa the Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mechi ya watani. Nimekutana na shabiki wa Simba, yeye tayari ameshavalia uzi wake na yuko maalum kabisa kwa ajili ya kushabikia kila ambacho kitatokea leo. Bwana, habari?
Safi, hali vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Deogratias Shabani.
Umetokea wapi?
Hapa pa Kariakoo gerezani. Yeah.
Bwana, umetokea Kariakoo na of course leo umekuja jijini Dar es Salaam, Benjamin William Mkapa Stadium. Kipi ambacho kimekuvuta sana kwenye dabi ya leo?
Leo nimekuja kuangalia Simba jinsi wanavyomchakaza Yanga. Kwa sababu leo Yanga anachakaa. Hiyo liko wazi. Kwa kichwa nileta nikuja kuangalia timu yangu ya Simba ninapokuja kuonyesha mpira, kuonyesha ufundi timu ya Yanga. Yeah.
Bwana, kuna watu wanasema kwamba mashabiki wa Simba leo hawatojitokeza, na kwa hali ilivyo sasa hivi ni saa 7, saa 8 inaelekea, umati wa mashabiki wa Simba bado hujajitokeza. Kwako wewe labda unadhani ni nini ambacho kinawafanya mpaka muda huu hatuoni wingi wa mashabiki wa klabu ya Simba?
Mashabiki wanakuja, unajua tiketi tumenunua sisi kimya kimya. Kwa hiyo utashangaa ikifika saa 10 hapo umati wa Simba ambao utakao kuwa huko ndani, wewe mwenyewe utashangaa. Lazima tuwafunike Yanga. Yeah.
Bwana, nani ambaye anakupa jeuri ya wewe kutamba leo kwamba mnashinda dhidi ya Yanga?
Morrison lazima ashinde, alafu Sakho kama kawaida anamalizia. Goli ni mbili tu leo.
Goli ni mbili au vipi?
Goli mbili zinatosha. Yeah.
Lipi la kumwambia Manara, kwa sababu Manara anasema mmeamua kukaa kimya, mnaogopa kuzungumza, hamna la kusema kuelekea dabi ya leo. Lipi la kuzungumza kwa Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa leo?
Sisi utamaduni wetu hatuongei. Kama msemaji wetu jinsi alivyo, hatuongei, sisi ni vitendo. Kwa hiyo tunaonyesha vitendo. Kwa hiyo Manara tunachomwambia aje tu ashuhudie mpira, aangalie vijana wanavyopiga kabumbu. Hatuna maneno mengi, sisi ni vitendo tu. Yeah.
Bwana, asante sana kwa muda wako, enjoy.
Shukrani sana.
Haina noma. Bwana, mimi naitwa Chance TZA, mambo ni mengi. Hili ni geti la klabu ya Simba ambalo huwa mara nyingi sana wanalitumia, na kuna watu ambao wanajiuliza kwa nini mashabiki kwa sasa hivi hawaonekani kuwepo wengi. Tusubiri tuone itakapokaribia mida ile ya mechi mishele ya saa 10 jioni tuweze kuona kama umati wa Simba utakuwa umejazana uwanjani ama hali itakuwaje. Mimi naitwa Chance TZA Mr. OG, moja kwa moja kutoka Lupaso kwa Mkapa. Niko na D-Bice ambaye anahakikisha kwamba matangazo hayo unayapata moja kwa moja kupitia Active Media kwenye YouTube, lakini pia Instagram ni Active Media 24. Endelea kukaa hapo hapo, usiondoke.